Ule wasaa wa meza ya sifa ndio huu umewadia. Bwana anaketi mahala penye sifa, na Jumapili ya leo itakuwa ni ya kitofauti kwa sababu bado tunaendelea kumwenzi na kumkumbuka mpendwa wetu ambaye alikuwa ni sehemu ya familia ya The Spirit, ambaye na yeye aliwahi kuwa mahali hapa kwenye meza ya sifa. Na leo niko na Pastor.
Latson Musa.
Wow.
Yes, Pastor Latson Musa kutoka kanisa la TAG City Harvest Bahari Beach. Ni mchungaji msaidizi pale. Mchungaji wangu anaitwa Yared Dondo. Tuko pale Bahari Beach na katika meza ya sifa, na mimi sio mara ya kwanza. Kama ulivyosema, nimemuona pia mwanafamilia mwenzetu ambaye sasa Bwana amemchukua, ndugu yetu Ima MC Pilipili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, na Bwana ametupa neema, sasa tupo hapa tena tunaendelea.
Karibu sana.
Asante sana Karo.
Karibu sana kwenye meza ya sifa, lakini natamani tufungue, utupe chakula cha kiroho, utupe maombi kidogo.
Amen. Amen.
Yes.
Basi ndugu mtazamaji, hebu tuombe. Yesu, wewe ni Mungu unayeketi mahali pa juu sana penye sifa na utukufu. Enzi ni yako milele yote. Bwana, wakati huu na majira haya tutakapokuwa tunaanza session yetu, ninaomba uwepo wako na Roho yako Mtakatifu aweze kufunika majumbani, aweze kufunika iwe ni kwenye simu, aweze kufunika kila eneo ambalo mtazamaji wetu anatutazama siku ya leo. Ninamwombea neema na upendeleo katika jina la Yesu Kristo. Kila neno tutakalolisema likawe na nguvu na tumaini katika maisha yake. Amen.
Amina.
Amen.
Twende moja kwa moja Pastor,
Yes. Naam.
fumbo la kifo tunaweza kulitambuaje kwa mtazamo wa kiroho?
Yes. Kifo.
Yes.
Wacha nianze kwa kusema kifo. Kifo ni hali ambayo inatokea pale ambapo mwili unakuwa umetengana na roho. Mwili umetengana na roho, roho inakuwa imeenda mahali ambako mtu alikuwa ameyatengeneza maisha yake tangu awali, lakini mwili umebaki. Kwa hiyo kifo ni experience ambayo haizoeleki kwenye maisha ya watu, hasa wale ambao wanapokea habari ya kifo kwamba mpendwa wao ameondoka au ndugu yao ameondoka. Kwa namna yoyote ile, kifo hakizoeleki. Na kibiblia hata Mungu hakuwa anafurahia kifo wala hakuwahi kufurahia kifo, na hasa vya aina hizi tatu kama mbili kama tatu ambazo nitazisema. Kifo cha kwanza ni kifo cha mwenye dhambi, Mungu hafurahii. Kifo cha pili ni kifo cha mtu ambaye anakufa kabla ya siku zake ambazo Bwana amempangia, Mungu hafurahii kabisa.
Oh. Okay.
Lakini kifo kingine ni serious ambacho ni cha ndani, tunaita kifo cha kiroho, ambacho huwa kinakuwa kina matokeo ya mauti ya milele. Mungu hafurahii kabisa, na ndio maana Mungu siku zote huwa anatamani watu waweze kutubu, watu waweze kutengeneza maisha yao na watu waweze kuishi siku nyingi hapa duniani. Yes.
Wow.
Lakini hata kifo cha kuuawa Mungu hapendi. Mungu anachukizwa na umwagaji damu, Mungu anachukiza na kifo cha aina yoyote, kwa sababu Mungu anatamani watu aliowatengeneza waweze kuishi.
Na naamini kwamba kuna mtu mwingine pia atakuwa ameweza kuelewa. Binafsi sikuwa naelewa kwamba kumbe kifo kina aina ya vifo.
Yes.
Pastor,
Yeah.
kuna watu wakati mtu akiwa hai walipatana wawili, labda wakawa marafiki whatever, lakini kwenye kukwazana mmoja akawa anamuomba msamaha mwingine, lakini mtu huyu akawa ni mgumu kupokea msamaha mpaka yule mtu anafariki, anatamani walau kwa dakika moja afufuke amwambie nimekusamehe. Natamani uongee na mtu wa aina hii.
Yes. Kwanza kibiblia, msamaha ni asili ya Mungu. Mungu mwenyewe alivyotutoa sisi kutoka kwenye dhambi wanadamu wote, alitumia msamaha ili tuweze kutoka mahali ambako tuko, tuweze kupelekwa mahali ambapo yeye anapakusudia. Na kwenye maisha tunayoishi, hasa ndugu, tunapokuwa tumekosana au tunapokuwa hatujapatana, jambo la kwanza na la msingi ambalo Mungu anafundisha ni kwamba tusameheane.
Ndio.
Kwa nini tusameheane? Kwenye hii dunia tunaishi na watu ambao hawajakamilika. Hata wewe au yule mwingine ambaye anaweza akazania amekamilika naye hajakamilika. Ndio maana Biblia inasema kila ajizaniaye kuwa amesimama aangalie sana asije akaanguka. Kwa hiyo ile hali ya kutokuwa wakamilifu, tunapokaa pamoja na kuombana misamaha ndipo tunakamilishwa. Sasa kwa sababu msamaha ni asili ya Mungu mwenyewe, ni vizuri kabisa kwanza usikae na hali ya kutokusamehe kwa muda mrefu. Moja ni kwa hasara yako mwenyewe.
Ndio.
Kutokusamehe ni hasara yako mwenyewe, kwa sababu kwanza kutokusamehe kunafunga mlango wa Mungu kuyahudumia maisha yako, kwa sababu kunatengeneza chuki, kunatengeneza maumivu.
Ndio.
Lakini kwa sababu kumefunga mlango wa Mungu, kunafungua mlango wa nguvu za giza na mapepo kushambulia maisha yako. Moja ya watu ambao mapepo yanawapenda sana ni wale watu ambao wana hold, wanabeba vinyongo, wana chuki moyoni. Wale watu shetani anawapenda. Kwa hiyo kutokusamehe kunafungua mlango. Lakini kwa sababu Mungu alitusamehe sisi, inabidi na sisi tuweze kuwasamehe wale wanaotukosea ili tujiweke katika mazingira mazuri.
Ndio. Ndio.
Sasa unakuta mtu anatamani kuomba msamaha mpaka anakufa hajapata msamaha. Yeye yule ambaye anatamani kuomba msamaha na amekwambia unisamehe, yeye yake ameshamaliza. Maana kashajihesabu kwamba nilikosea na nimegundua nahitaji msamaha.
Okay.
Kama wewe hukumsamehe, sio kwa hasara yake yeye.
Ndio.
Yeye kaenda nayo amemaliza. Inakuwa ni kwa hasara yako wewe ambaye haujaachilia huo msamaha. Kwa ni muhimu kuachilia msamaha. Na wakati mwingine walimuuliza Yesu, sasa mtu akinikosea mara ngapi ndipo naweza nikamsamehe? Akasema hata ikiwa ni 7 mara 70 wewe weza kusamehe tu. Yes.
Kuna namna ambavyo inaweza ikawa ni kweli kwamba jamii tunaamini kwamba huyu mtu ambaye alikataa kupokea msamaha na mtu akafariki, basi moyo wake ile dhambi huenda ikawa inamtafuna kila siku. Ni kweli?
Kwamba aliyekataa kutoa msamaha, kwamba ile dhambi itakuwa inamtafuna, kwa sababu kitakachokuwa kinamtafuna ni kukosa uhuru, kwa sababu wewe utakuwa umebaki na ule uchungu au maumivu ya lile ambalo ulilofanyiwa, ukakosa uhuru.
Aliyekataa kupokea. Yes.
Alafu jambo jingine utakuwa unasema yule fulani alishaondoka, alinifanyia kitu kibaya sana, sitakaa nimsamehe, lakini yeye hayupo kwenye matatizo ulionayo. Unajua, unapokuwa umeshakufa, hizi habari za ulimwenguni hapa, za duniani hapa, umeshamalizana nazo. Huyo yupo dunia nyingine. Kwa wewe ambaye uko hai ndio una nafasi ya kutengeneza kuomba msamaha. Kwa ikitokea hata kama sasa umefika mahali unasema yule ndugu aliyenikosea ninatakiwa niombe msamaha na amekufa. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu ninamtangazia msamaha. Na Mungu anakufungua moyo. Kwa sababu msamaha unatoa uhuru wa moyo wa mtu. Biblia inasema unasababisha uhuru ndani ya moyo. Lakini msamaha pia unafungua milango ya baraka kama nilivyokwisha kusema. Yes, lakini msamaha pia unakuponya wewe mbali na magonjwa nyemelezi na magonjwa yasiyoambukizwa. Magonjwa yasiyoambukizwa kama vile pressure, sijui kisukari, depression, mengi huwa yanatokana na unforgiveness. Kutokusamehe huwa kunatengeneza hizo magonjwa za ajabu ajabu. Lakini ukisamehe basi unakuwa na amani.
Ndio. Wow.
Yes.
Na mimi pia kuna mtu atakuwa amepata uelewa wa kuachilia msamaha, kwa sababu hata Biblia imetuambia kwamba samehe 7 mara 70.
Yes. 7 mara 70. Yes.
Pastor, sijajua jamii itatafsiri vipi, lakini natamani jamii ielewe, utupe ufafanuzi. Kuna watu kwenye familia tuseme, ama jamii, kifo kitatokea, si ndio? Labda cha mpendwa, mwanafamilia, halafu kuna mtu atapewa ile pressure ya kwamba fulani amehusika na hichi kifo.
Na mathalan huenda sio kweli, lakini kila mtu anamnyoshea vidole kwa sababu tu ya maisha ya awali ambayo aliwahi kuishi na huyo mtu.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Labda kwenye familia utakuta kuna mama mzee, mtu mzima, utasikia kamtoa kafara mtoto wetu.
Mm. Mm. Mm.
Moyo wake unaendelea kuwa na uchungu kila siku, lakini natamani kwa maneno machache useme na moyo wake.
Mm. Amen. Hisia za nani amefanya nini juu ya mpendwa ambaye ameondoka au ni kitu gani ambacho kimefanyika. Unajua unapopatwa na tatizo kama hili, kuna mambo mengi huwa yanatokea. Kuna baadhi ya mila huwa zinakimbia, wanaenda hata kwenye mizimu, wanaenda kukonsati mizimu, wanaenda kuiuliza mizimu wachungulie hii ni nini imetokea, hiki ni kitu gani kimesababisha huyu mtu afe, au hii ni shida gani imesababisha huyu mtu afe. Kama nilivyokwisha kusema awali, kifo cha aina yoyote ile huwa hakizoeleki. Kifo cha aina yoyote ile huwa hakina baraka, especially kinapokuwa kimeokaa katika njia ambazo sio, yani kuna dalili zote za kwamba hakuna sura ya kimungu katika kifo hiki. Lakini kiukweli katika mazingira yote wanadamu tunafundishwa, hasa pale tunapokutana na mazingira kama hayo, tunafundishwa yote kumwachia Mungu, kwa sababu Biblia inasema yaliyofunuliwa ni ya wanadamu, lakini yaliyo sirini ni ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama haya ni ya sirini, basi tunayo nafasi ya kumwachia Mungu, ili moja, tusitengeneze uhasama na jamii inayotuzunguka au na vitu kama hivyo. Lakini kuna eneo la pili la namna ya kushughulika nalo kiroho. Sasa unaweza kukuta familia labda mna experience vifo ambavyo ni vya aina hiyo hiyo kwa mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu na mtu wa nne. Hapo mnatakiwa muengage Mungu aweze kushughulika na hiyo pattern ambayo inasababisha aina ya vifo vya namna hiyo. Lakini katika yote bado macho yenu yatakuwa yanamwangalia Mungu, kwa sababu katika muktadha wa kijamii, wa kidunia, hamwezi mkapata jibu ambalo litakuwa na suluhisho kama Mungu asiposimama kama suluhisho, aidha ni kudhibiti au ni kuweza kutengeneza mlango wa kutoka na hilo tatizo, basi hapatakuwa na mlango. Kwa hiyo ningependa kuwatia moyo watu wa Mungu kwamba katika mambo yote na magumu yanayotupata, hasa ya kuondokewa na ndugu zetu, macho yetu bado yarudi kwenye msalaba, macho yetu bado yarudi kumtazama Yesu Kristo. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, walikuwa wanang'atwa na wale nyoka, wanawang'ata, wanawauma nyoka wenye sumu. Musa akamlilia Mungu akasema, tufanyeje? Mungu akamwambia, inua, tengeneza nawe nyoka wa shaba. Akatengeneza nyoka wa shaba, akamuinua juu. Alivyomuinua juu ile nyoka ya shaba, akamwambia, jamani, tazameni huyo. Sawa, nyoka wa shaba. Kwa unapopatwa na shida, tazama nyoka yule. Wapo waliokuwa wanapigwa walikuwa wakitazama nyoka wa shaba, walipata uponyaji. Biblia inakuja kuongea katika kitabu cha Yohana tena, sema vile vile kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo Yesu Kristo ameweza kuinuliwa ili kila atakayemtazama aweze kupona, ili aweze kuwa na uzima. Kwa hiyo sisi tunamtazama Yesu ili tupate uponyaji, lakini pia tunamtazama Yesu ili tupate nini? Ili tupate tumaini. Yes, wakati ambao tumevunjwa moyo, tumejeruhiwa, hakuna mahali tunaweza tukalipata tumaini isipokuwa kwenye msalaba wa Yesu Kristo.
Lakini natamani umwambie neno yule ambaye familia, jamii inamnyoshea kidole kwamba wewe ni sababu ya ndugu yetu kuondoka.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Yes.
Wow. Nachoweza nikamwambia mtu kama huyu ambayo jamii inamnyoshea kidole, mimi huwa napenda kuambia watu kwenye sura hii. Jambo la kwanza, lazima aweze kujua kwamba kwenye dunia tunayoishi unaweza ukanyoshewa kidole, unaweza ukaambiwa, lakini ujue tu uko duniani.
Yes.
Lakini jambo la pili, lazima ujiulize kwa nini ninanyoshewa kidole?
Okay.
Je, maisha yangu? Je, mfumo wangu? Je, vitu vyangu vimesababisha niweze kunyoshewa kidole? Lakini na wewe pia ninakupa nafasi ya kurudi kwenye msalaba wa Yesu Kristo na kumwambia Bwana, angalia haya yanayosemwa kwangu.
Kama uko guilty, nenda tubu na Bwana anakutakasa. Lakini kama hauko guilty, mwambie tu Bwana, usihusika na hii hali, utakuwa salama, kwa sababu kunatokeaga uhasama na uharibifu na vitu kama hivyo. Nitakupa mfano mmoja wa familia moja ambayo walienda kwa mtumishi wa Mungu, he was a prophet, na walienda wakiwa wanamuaccuse mama yao mzazi kwamba ndio anaua ndugu zake. Watoto vijana wamekufa, wengine wamekufa kwa ajali za moto, wengine wamekufa na nini. Wakasema mama yetu ndio anahusika. Na kabla ya yote walienda kwa witch doctor, akawaambia anayewaua ni mama yenu. Kwa wameishi kwa kumtelekeza yule mama. Lakini baada ya muda dada mmoja akapata ufahamu, akasema hatuwezi tukaendelea hivi. Wakaenda kwa nabii wa Bwana, wakasema sisi tumekuja, kama Mungu yupo anaishi na wewe ni nabii wa Bwana, ututhibitishie mama yetu ndio anayetuua watoto. Unanielewa? Mtumishi wa Mungu akamuuliza mama, mama, wanayosema ni kweli? Yule mama akasema, kwa sababu wamenisema hivi kwa miaka mingi, nimeona nikubali ili niwe na amani na niwaombe msamaha, niwatengeneze watoto wangu wasitawanyike.
Okay.
Lakini yule mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa na jicho la Bwana, akasema, mama, wewe sio muuaji, wewe sio muuaji. Na jibu la nani anayehusika lilipatikana kwamba kulikuwa kuna namna ambavyo kama especially baba wa ile familia wakati watoto wanakuwa aliingia mikataba ya kipepo kwa ajili ya fedha, kwa hiyo ikawa inatafuna familia.
Ndio.
Kwa ndipo yule mama akawa rescued na wakamuombea pale, maombi yakafanyika, ile familia ikawa reconciled.
Yeah.
Kwa hiyo kama hakuna shida, haujakutwa na hiyo guilt kweli, simama imara, Yesu anakutetea.
Yes.
Lakini kama kuna shida, hakunaga accusation ambayo itakutoa wewe usijitafakari. Lazima usijitafakari.
Okay.
Karo, hata leo ukiambiwa jambo fulani linalokuhusu wewe, usiondoke tu kusema sio mimi, hainihusu, sio mimi. Ukiwa mwenyewe nenda ujiulize kwa nini wanasema ni mimi.
Okay.
Yes, ask yourself why they are saying it's you. Ukishajitathmini na ukijigundua hakuna lolote, basi muite Bwana, mwambie Bwana afunike, afu utaona coverage ya Mungu kwenye maisha. Amen.
Oh.
Yes.
Tumejifunza pia naamini kwa wale ambao hawakutenda kweli, lakini kidole kimekuwa kikiwanyokea wao. Pasta amesema ya kwamba kuna mawili, kujitafakari kwamba umefanya ama la, lakini kama hujafanya basi mwambie Mungu ya kwamba aone msalaba wako, si ndio?
Yes.
Ni kitu gani ambacho jamii inapaswa kujifunza kupitia tukio la msiba?
Ya, kuna mambo kadha wa kadha ambayo jamii inatakiwa kujua kwamba kwanza, kifo ni sehemu ambayo au ni hatua ya maisha ya mtu. Hakuna mwanadamu ambaye hata kufa.
Okay. Ndio.
Sisi wachungaji tunazika sana, tunaenda makaburini, tunazika watu, tunazika wapendwa wetu ambao tuliwapenda sana. Na muda mwingine unakuta unatoka msibani unaenda kwenye send off siku hiyo, unabadilisha tu suti. Huku umetoka kuzika, jioni unaenda kwenye shughuli. Maisha yako hivyo, watu tutakufa, watu tutaondoka. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba kwenye hii dunia hakuna ambaye atadumu milele, hakuna ambaye atakaa milele. Lakini liko tumaini baada ya kufa. Na hili tumaini ni kwamba ni mwanzo wa maisha mengine. Kifo cha kimwili ni mwanzo wa uhai wa maisha ya kiroho ambayo mtu aliyempokea Yesu Kristo, mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, anaanza kuyaishi, si katika ulimwengu huu, lakini katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ni transition, ni wakati ambapo watu wanahamishwa kutoka kwenye hii dunia kwenda kuishi na Mungu.
Okay.
Na kama Paulo anavyosema kwamba sisi uraia wetu uko mbinguni, Sisi sio raia wa dunia hii. Kwa hiyo njia pekee ni kifo. Kabla ya parapanda na kunyakuliwa, kwanza lazima kifo kiwepo ili mtu aweze kuishi maisha hayo. Kwa hiyo kifo sio mwisho, kifo ni mpito. Biblia inasema kwenye Ayubu 19 mstari wa 25 na 26, anasema kwa maana mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na baada ya ngozi hii kubanduka na kuharibika nitamuona Mungu. Yes, Ayubu alijitia moyo akajua kwamba pamoja na kuharibika huku, pamoja na hali ya kifo, kwa sababu alikuwa anapitia katika hali ya kifo.
Ndio.
Lile ndio ilikuwa ukisikia bonde la uvuli wa mauti, ndio hilo sasa alikuwa analiishi. Akasema najua mtetezi wangu yu hai, lakini baada ya haya yote kuharibika bado nitamuona Mungu.
Ndio.
So kifo ni hali ambayo inapita. Lakini kwa wapendwa ambao wamekufa katika Kristo Yesu, hawa ndugu zangu wako salama. Paulo anasema kufa ni Kristo, I mean, kuishi ni Kristo, kufa ni faida kwa wale ambao Yesu anaishi ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba kuondoka hapa duniani ni faida kwa wale ambao wako na Mungu ndani yao.
Okay.
Yes. Zamani sana tulikuwa tuna nyimbo tunaziimba, sijui kama Gen Z au vijana wetu wa leo wanazifahamu. Kulikuwa kunaimbwa ayo dunia tutaiacha dunia, hiyo dunia tutaiacha dunia. Na those days wazee wetu walipokuwa wanaimba zile nyimbo,
Kama unaweza kuingia studio bwana kaimba.
yeah. Miaka hiyo wazee wetu wakale wanaimba zile nyimbo, walikuwa wanaimba kwa furaha, wanafurahi kuiacha dunia, walikuwa wanatumaini la kwenda kwa Baba. Siku hizi vijana wengi ukiwaambia kwa habari ya kwenda mbinguni wanasema hatuna haraka. Sasa uwe na haraka usiwe na haraka, ni lazima utaenda, ila ukiwa katika Yesu Kristo utakuwa salama. Ni mahali ambapo unaenda mahali pa salama. Utaacha maumivu, utaacha dunia ya magonjwa, utaacha dunia ya mateso, utaacha dunia ya visasi, utaacha dunia ya kupigana vibuti, utaacha dunia hiyo, utaenda utaishi maisha salama yenye uhuru wako na Kristo Yesu.
Okay. Okay.
Yes.
Pastor, kuna hii nadharia ya kula msibani.
Kula msibani.
Yes. Kuna watu wanakwambia mimi siwezi kula msibani. Ukimuuliza swali ni kwa nini, anakwambia siwezi kula msibani, ile ni sehemu ambayo una huzuni bwana, umeondokewa na rafiki jamaa wa karibu. Lakini kuna watu wanakula msibani kwa sababu ni sherehe ya kumuaga yule mtu aliyefariki. Maandiko yanasema nini juu ya hili, ili kama Wakristo basi tuelewe?
Paulo anaongea kwenye ile Warumi 12:15, anasema lakini pamoja na wale wanaolia lieni nao, na wanaofurahi furahieni nao.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda kwenye msiba,
Yes.
especially haya mambo tuyaweke kibiblia na kijamii ambayo tuko nayo. Biblia inasema lia na wanaolia, furahi na wanaofurahi.
Ndio. Ndio.
Ukikuta wafiwa wamefiwa na wameandaa vyakula, wala hakuna katazo lolote la kibiblia kutokushiriki vile vyakula, isipokuwa iko ruhusa ya kujumuika nao katika kulia, kwa sababu ni sehemu ya maombolezo.
Okay.
Kitu ambacho tunaweza tukawaambia watu wasikifanye ni kile tu ambacho si cha kibibilia kufanyika kwenye msiba.
Yeah. Kama
Kwa mfano, ikiwa chakula ambacho kinatengenezwa labda ni chakula ambacho kimeenda kutolewa kafara za wafu. Sasa kafara za wafu, unajua kwa wale kuna culture zingine mtu akifa wanaenda wanachinja ng'ombe juu ya kaburi lake, alafu wanamimina damu, alafu linakuwa ni sharti kila aliyekuja lazima ale hii nyama au ale hii nini.
Oh.
Sasa hapo kwa mtu wa Mungu sio lazima ushiriki, kwa sababu unakuwa unajiingiza kwenye maagano. Lakini kwa chakula ambacho kimeandaliwa kijamii, kwa kweli ni vizuri ukashiriki.
Okay.
Tena jamii yetu inatufundisha kwamba gusa hata kidogo.
Ndio.
Usilete mambo ya diet msibani kwamba wamepika wali kabichi sijui wali nini.
Okay.
Mimi bwana situmii wali sasa hivi, niko nakula matango tu. Jitahidi basi kula hata cabbage kidogo alafu acha. Socially hii mambo tunayatengeneza kwa jamii yetu ya Tanzania, tunahitaji kushiriki.
Mhm.
Mama mmoja alikuwa anienda msibani alafu hali chakula ambacho wenzake wamepika msibani.
Mhm. Ndio.
Lakini akifika anafanya kazi vizuri, anasema jamii itanionaje? Siku akaja akafiwa, wale wa mama wa vikoba na wale wanavaa madela wale, nadhani mnawaelewa, wakajaa wengi, wakapika vyakula vingi, alafu wakaondoka, wakaviacha vyakula.
Mm. Ndio.
Sababu anaambia jamani, mbona hamli? Wanasema yeye huwa hali kwenye misiba yetu ya wengine.
Kwenye misiba ya watu wengine.
Kwa hebu tuone sasa hicho chakula anachopikaga kitajila chenyewe.
Okay. Mhm.
Kwa kuna vitu ambavyo ni jamii.
Mhm.
Lakini kuna maeneo mengine unakuta sasa imekuja buffet inaeleweka kabisa msibani pale. Kwa nini uiache?
Jamani.
Kula, furahi.
Okay.
Maana ndugu zanguni, yule aliyekufa wala hakuoni unakula kiportion gani.
Mm.
Aliyekufa hana mpango na kitu unachokula wewe. Yeye kamaliza mambo yake.
Mm.
Kamaliza mambo yake. Too bad ni kutokufanya, yani jambo baya zaidi ni kufanya yale mambo ambayo sio ya kimungu, sio ya kibiblia kwenye shughuli kama hizo za watu.
Mhm.
Yes.
Naamini tumepata mawili matatu ya kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya msiba.
Amen.
Pasta, licha ya kwamba sisi kama The Spirit tumempoteza mwanafamilia, lakini naamini kuna watu wamepoteza familia zao.
Yes.
Kuna wengine wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki kwa kipindi hiki. Natamani utupe neno la faraja, natamani uongee na mioyo ya watu.
Amen.
Karibu.
Amen. Mpendwa mtazamaji ambaye unanitazama wakati huu, ninalo neno ambalo Bwana ni mwaminifu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, na nitaomba niweze kusoma ile sura ya 14. Biblia inaeleza kwa habari ya tumaini ambalo tuko nalo kwenye maisha ambayo tunaishi sasa. Yamkini maumivu ambayo unapitia au hali unayopitia, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukupa faraja au anaweza kukutia moyo, wala maneno mengine yanaweza yasiwe na nguvu sana ya kukusaidia. Lakini ninalo neno la Mungu hapa. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Yes, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali ambako Mungu ametuandalia ili yeye aliko nasi tuwepo.
Amen.
Na hapo mahali ameenda kupaandaa. Na kama nilivyosema awali katika mazungumzo yetu hapa, kifo ni moja ya njia ya kutangulia au ya kwenda kule mahali ambako Mungu ametuandalia. Na kuna maisha baada ya kifo. Hata kama umepoteza mpendwa wako, hata kama umepoteza ndugu yako, ujue kabisa lipo tumaini la umilele, la maisha ya umilele baada ya kifo. Jambo la kwanza ni kwamba tutaonana na wapendwa wetu.
Mhm.
Tutaonana nao siku moja. Ikiwa wamekufa katika Bwana, tutakutana nao katika ile nchi inayodumu milele. Sio katika hii dunia inayopita iliyojaa tabu, iliyojaa huzuni, iliyojaa mateso, lakini kuna maisha ambayo yapo, ambayo tutakutana na wale waliokwisha kututangulia.
Mhm.
Biblia inasema wenye haki wanapokufa wanaenda mahali ambapo ni pa utulivu sana, paradiso.
Mhm.
Wanafurahi, na hapo wanakuwa wanatungoja na sisi tulio hai hapa duniani kwa ajili ya wakati wa Bwana, ili na sisi tutakapoenda tutulie hapo.
Mhm.
Kwa ni kutie moyo kwamba pamoja na maumivu, pamoja na uchungu ambao uko nao, jambo la kwanza la kufanya, ishi maisha mema yanayompendeza Mungu. Ishi maisha yanayokusogeza mbele za Mungu, ukijiandaa na wewe, ukiwa tayari na wewe kwa ajili ya kwenda kuishi maisha ya baadaye baada ya kufa. Hakuna siri wala hakuna uongo, kuna maisha baada ya haya. Na uzuri, maandiko yote, vitabu vyote vya dini, wewe unanisikiliza ni dini gani, yoyote ile inaeleza kwa habari ya maisha ya baadaye. Na ni kuishi maisha yenye haki na maisha ya uchaji Mungu ndio kutatufanya tuweze kuishi maisha ya umilele na hata na kukutana na wapendwa wetu. Na ili tumaini ambalo tunalo linatupa nguvu ya kuendelea mbele na kutokukata tamaa. Unaweza ukakuta mwenzako ameondoka, namna aliyoondoka unakata tamaa ya kwamba maisha sasa hayana maana. Kama hata huyu niliyekuwa namtegemea ameondoka, kama hata huyu ambaye alikuwa ni faraja yangu ameondoka. Nataka nikwambie bado maisha yana maana. Mungu hajakuacha uwe hai, uwepo hai kwa bahati mbaya. Katika season katika vipindi ambavyo tumepita, tunaona kabisa uhai ambao Mungu amekupa au maisha ambayo Mungu amekupa, kuwepo hai wewe ni kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo siku zote ishi tu ukitaka kusema Bwana, basi lile kusudi ambalo umenipa katika hizi siku chache ambazo ninazo, basi liweze kutimilika katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni kuishi hayo maisha bila kukata tamaa. Usikate tamaa ya maisha. Kuondokewa na mpendwa sio mwisho wa maisha yako wewe, wala sio mwisho wa ulimwengu, lakini ni hatua tu ambayo Mungu ameiweka ili iweze kutusaidia. Lakini kukupe imani pia. Yes, uongezeke kiimani. Uongezeke kiimani kwamba unamwamini Mungu kwamba kuna siku tutakutana na wapendwa. Kwa hiyo unakazana kutembea katika njia zilizo za Mungu.
Ndio.
Na wengi watu tunawaambia kwamba jamani, walioondoka, waliotuacha, wao wamekwisha kumaliza. Zamu yao imekwisha kuisha. Kwa namna yoyote ile wamemaliza. Tunaobakia na safari ni sisi. Lazima tusimame imara. Lazima tusimame katika imani, lakini tuwe katika ushindi. Lakini hawa walioondoka wanatufundisha kwamba dunia sio makazi yetu ya kudumu. Hata umpende mtu kiasi gani, hata umuimbie nyimbo nzuri kiasi gani, hata yeye akupendaje, ataondoka. Na bahati mbaya sana kuhusu kifo, hakiondokagi na wawili, kinaondoka na mmoja, kila mtu mmoja kwa zamu yake. Linaweza likatokea tukio hapa la uharibifu, la watu kufa, lakini kila mtu atakufa kwa dakika yake, sio hakunaga kitu kimoja. Kwa tunaondoka kwa muda tofauti. Kwa sababu tunaondoka kwa muda tofauti, basi ujue kabisa na wewe kuna muda wako utakuja wa kuondoka. Sasa ni kuendelea kuwa na ili tumaini la kwamba duniani sio mahali pa kudumu. Watu wengi wanasema, oh, Mungu utaniuaje sijaoa?
Jamani.
Mungu nitakufaje sijajenga, sijakamilisha kile kitu.
Okay.
Mungu nitakufaje watoto wangu nitawaachaje? Watoto wanabaki tu. Mimi babangu alikufa nikiwa darasa la kwanza.
Oh, pole.
Sasa mpaka chuo kikuu. Si ni Mungu huyo, nimemaliza vyuo vikuu, nimesoma mashule yote. Darasa la kwanza. Labda naye alikuwa anawaza, Mungu ninakufa sasa, hawa watoto nawaachaje? Ndio hivyo hivyo, yani unavyoachwa ndio hivyo hivyo unavyoachwa, kwa sababu anayelea, anayetunza, anayekuza watu ni neema ile ya Mungu. Wala hakuna chochote. Tunatamani kweli kuona vizazi vyetu. I wish nione wamefika wapi. I wish nione wakoje. Lakini Mungu anajua zaidi. Na kama nilivyosema, nirudie tu kwamba macho yetu tumwangalie Yesu.
Ndio.
Ndio tumaini la mwisho na la pekee. Tumwangalie Yesu. Kama kuna faraja yoyote ambayo ningeweza kukufariji au kukupa ndugu mtazamaji, naomba nikupe Yesu awe faraja yako. Naomba nikupe Yesu awe tumaini lako. Naomba nikupe Yesu awe nguvu zako. Nguvu zetu zinapochoka. Kuna wimbo ameimba ndugu yetu Ambwene, anasema nguvu zangu zikiisha, Yesu nibebe kama tai. Nguvu zetu zinapoisha, tunapochoka, tunapokata tamaa, ni Yesu tu anaweza akatubeba. Washikaji watakufariji tu, watakutia moyo, wataondoka. Na ni kweli, hata misiba hii tunalia, tutahuzunika, Tutakaa siku tatu, litavunjwa tanga, basi imeisha. Na watu wanaendelea na maisha, wanaopiga bia wanaendelea kupiga bia. Na hata ukifa kama watu hawajaokoka vizuri, siku hiyo ndo zinashushwa TBL, zinashuka za kutosha pale. Wanasema tuna mwenzi mpendwa. Ndio, yani ujue kabisa kwamba hapa duniani sio kwetu. Ila Yesu Kristo awe faraja ya maisha yako na tumaini katika nyakati zote.
Amina.
Amen.
Pastor Latson Musa ama Musa Latson?
Latson Musa, Musa Latson, yote. Ila wengi wamezoea kuniita Latson Musa. Ila mimi jina langu la kwanza ni Musa, alafu Latson.
Latson Musa ni rahisi. Yaani limekaa kimserereko zaidi.
Yes.
Pastor, unatamani siku moja watu wakukumbuke kwa lipi?
Wow. Moja, tunaishi si kwa umri ambao tumeishi duniani.
Yes.
Tunaishi kwa athari au impact ambazo tumezileta duniani. Na huwezi ukatamani watu wakukumbuke kwa lipi, lakini unaweza ukatengeneza namna ambavyo watu wanaweza kukukumbuka, kwa sababu kila mtu ana mtazamo au ana kitu ambacho anakichota kwako, Karo.
Yes.
Kila mtu ana kitu ambacho anakichota kwako, Karo. Kwa hiyo mimi ninachotamani ni kuishi maisha ambayo yanagusa maisha ya wengine, kuambia watu kweli ya Mungu, kusimama kwenye haki ya Mungu. Na hata kama ikitokea watu watatukumbuka, wakumbuke kwamba watu hawa au mtu huyu alisimamia haki ya Mungu na alihubiri kweli ya Kristo Yesu. Na pia kitu kingine ni kuishi maisha ya upendo. Biblia inasema kwenye Wakolosai 3:14, anasema basi jivikeni upendo, maana ndio kifungo cha ukamilifu. Kama hauna upendo kwa watu wengine, unaweza ukawa sababu ya tatizo kwa maisha ya watu wengi. Lakini ukiwa na upendo kwa watu wengine, hata wale wasiokupenda, unaweza ukawa ni suluhisho la matatizo mengi yanayogusa maisha ya watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama kuna watu watatamani, basi walione pendo la Mungu ndani yangu. Kama kuna watu watakumbuka, wamuone Kristo ndani yangu. Maana si mimi ninayeishi, ila Kristo anaishi ndani yangu.
Amina.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Leo nimefurahi kuwa na wewe, The Spirit.
Asante sana. Pia nimefurahi sana Karo kuwa na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina.
Asante kwa ajili ya muda wako.
Amina.
Amen. Wapenzi watazamaji, Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa muda tuliokuwa nao.
Amen.
Pamoja na yote ambayo tumezungumza, ninaomba nikuombee.
Amen.
Maana maombi haya Bwana atakuinua na kukutoa mahali fulani na kukupeleka hatua nyingine. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya wapenzi watazamaji wanaotutazama. Yesu Kristo, tumaini liko kwako, furaha iko kwako, amani iko kwako. Katika majira magumu na mapito magumu, tutainua macho yetu tutazame milima, msaada wetu unatoka wapi? Lakini uko kwako Bwana uliyefanya mbingu na nchi. Yesu, naomba uwalinde na uwatunze, uwahifadhi kwa pendo lako. Bwana, simama na maisha yao katika jina la Yesu. Kila destiny killers, kila adui wa hatima yao tunamnyamazisha katika jina la Yesu. Kila adui wa hatima yako tunamnyamazisha katika jina la Yesu. Baba, naomba ukapate kuwalinda na kuwatunza na kuwapa kila lililo jema. Uwepo wa Mungu utembee nawe asubuhi, mchana, jioni na usiku, na wema wa Mungu ukufunike kila uingiako na kutoka, katika jina la Yesu ninakubariki. Amen.